Ya, karibu tena katika jukwaa la JPA au katika JPA platform, na kwa siku ya leo nakwenda kukuelekeza step by step jinsi ya kudownload fonti na kuziongeza kwenye Pixellab application. Umekuwa ukiona kwenye video zangu nikitumia font tofauti tofauti. Ya, let's say niweke default, nikitumia font tofauti tofauti kama vile kuna hizi hapa Go Bold, Britam ambazo wewe huna kwenye Pixellab yako na unatamani uzipate ili kuweza kuboresha namna unavyo design au muonekano wa design zako. So cha kufanya, hakikisha umesubscribe, like, share, comment na hakikisha umefuatilia step zote namna gani nitakavyoenda kuelekeza jinsi ya kudownload na kuongeza fonti katika Pixellab. Kama unavyoweza ona na fonti nyingi sana katika Pixellab yangu, na kama pia unataka kuongeza fonti ambazo zipo nje ya Pixellab, unatakiwa ufate step hizi ambazo naenda kukuelekeza siku ya leo. Kumbuka hii ni JPA platform, creativity, talent and technology. So follow step by step, hakikisha usiskip sehemu yoyote au usipitishe sehemu yoyote, kwa sababu sehemu yoyote ile ni muhimu. Ya, kama unavyoona, pamoja na kwamba Pixellab yangu ni premium, lakini pia nimeiongezea fonti ambazo napenda sana kuzitumia, japokuwa pia yenyewe na fonti nzuri sana ambayo pia huwa nazitumia, ila kuna sometimes unatafuta fonti ambayo unaikosa. So kama unavyoona yenyewe ni premium na fonti nyingi sana. So pia kama utahitaji Pixellab hii hapa, usisite kunitafuta kwa WhatsApp. Kwenye description nitakuwekea namba yangu ya WhatsApp, lakini pia nitakuwekea link, direct link ya kuni text au kuwasiliana nami kwa njia ya WhatsApp. So kitu cha kwanza utakachokifanya, njia hii ni bure kabisa. Utaingia Google Chrome, then ukishaingia Google Chrome utaklik hapa kwenye search engine, utaandika dafont.com, then utaklik hapa, oh sorry, uta search. Yeah, as you can see moja kwa moja kwangu mimi imefunguka, lakini kama ni kwa mara ya kwanza unaweza kukuta kuna site wamekuletea hapo ya kwanza tu, utaklik hiyo hapo, then umeanza kuona font na unaweza kuanza kuchukua font yoyote ile ambayo unahisi ni nzuri, ambayo unahisi itakufaa kwa matumizi yako. So kitu kingine hapa kuna fonti za sans serif hizi hapa ambazo napenda sana kuzitumia. Utakuja utaklik mfano hapa sans serif. Yes, as you can see kuna fonti hizi hapa aina nyingi zimekuja. So unaweza ukadownload fonti ya aina yoyote ile na ukaitumia kulingana na matumizi yako. So kwa ajili ya kukuelekeza vizuri, kitu utakachokifanya ya utakuja hapa utaklik download. Mimi nimependa hii fonti, ishakuwa downloaded. Nita scroll niangalie fonti nyingine ambayo nahisi itanifaa mimi. Ya, nitakuja nitachukua hii hapa Stajira na yenyewe nita click download. Ya, unatumia vidole vyako viwili kuzoom au kuunzoom. Ya, kama unavyoona inazidi kudownload, lakini pia nitakuja nita click nita download hii hapa font inaitwa Mochika. Ya, nazidi kudownload. So hakikisha kwamba hupitishi part, hupitishi hata kidogo, kwa sababu uweze kuelewa kile ninachokifanya na uweze kujidownloadia peke yako na kuongeza fonti katika Pixellab application ya kwako ambayo ni workspace yako, ni ofisi yako ya kufanya graphic designing. Hapa kuna namba kama unavyoona kwa chini kabisa ukiscroll baada ya kuchagua aina ya font. Kama unavyoona hapa kwa juu mimi nimechagua, kuna madaraja mangapi? Kuna madarasa mangapi? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Mimi nimechagua hii hapa la 6. Yes. Nikachagua sans serif kama unavyoona hapa, hii hapa ambapo kwenye wekundu hapa. Then ukiangalia kwa hapa kuna namba hapa ambapo pia ukishuka kwa chini pia namba hizo unaziona. So unaweza ukachagua, kwa mfano hapo umesha download font unazopenda, umetosheka, ukaklik namba 3, zina load font ambazo ni zingine kabisa. Yeah, nimeclick hapo namba 3, kama unavyoona Ritam Sans font naipenda sana na ninayo. Kuna Podiefa, kuna Milka, Alton. Yeah, kuna fonti nyingi sana ambazo unaweza ukadownload na ukazitumia kwa matumizi yako peke yako. Yeah. Ukiklik namba 4 hapa pia unaona zinakuja zingine. So fonti ni nyingi sana, ni kulingana na mapenzi yako, fonti unaona inakufaa wewe kwa ajili ya kuitumia. Yes, nitachukua na hii hapa Outer Sans, naipenda sana. Yeah. Nita download kama unavyoona, lakini pia nimeona fonti nzuri sana ambayo nilikuwa nikitafuta, hii hapa Proelium. Nita click hapo, nita download. Kumbuka nafanya yote haya kwa ajili ya kukuelekeza na kukufanya uelewe kile ninachokifanya. Lakini pia nitachukua hii hapa Sensation, ni fonti ambazo nilikuwa nikizitafuta. So nitaklik namba 5 hapa pia niangalie pia kama kuna fonti nyingine nzuri ambayo naweza nikaichukua na kuitumia katika Pixellab yangu au workspace yangu. So ya mwisho kwa leo katika hizi ambazo ni Montserrat, nitachukua hii hapa Interfaces Pro. Yeah. Lakini pia kuna, nikipanda kwa juu hapa nita zoom. Yeah. Kuna serif hizi hapa chini ya sans serif, unaweza kuziclick na zikaja. Oh my god, nimependa sana hii font ya kwanza. Sorry, hii hapa inaitwa Velista. So kitu cha kufanya nita zoom kwa kutumia vidole vyangu viwili, then nita click download pia. Yeah. Nitashuka niangalie kama kuna fonti nyingine ambayo itanipendeza. Oh my god, nimependa hii hapa inaitwa Washington, nita download. Lakini pia nitachukua hii hapa Branella, nimependa. Yeah. Unaweza ukachukua yoyote ile ambayo unahisi inakufaa na ambayo unahisi kabisa ukiitumia katika design yako itakupa matokeo mazuri. So baada ya hiyo kuna fonti nyingine hapa ambazo ni nzuri na muhimu. Njoo hapa kwenye hichi kipengele kimeandikwa script, kuna hii hapa handwritten, nitaichagua handwritten, nitaiclick, zitakuja kama hivi nyingi sana. Nafikiri umeona mara nyingi nikitumia hizi hapa ambazo ni handwritten. So pia utachukua ambayo unahisi itakufaa katika matumizi yako. Ya mfano mimi nitachukua hii hapa, nitachukua hiyo hapo. Yeah. Naweza nikaklik hapa namba 2 niangalie pia fonti zingine katika hichi kipengele cha handwritten. So kuna retro signature, California signature, midnight Sunday. So nitaangalia ile ambayo mimi nahisi kabisa hii hapa inanifaa kwa ajili ya matumizi yangu. So unaweza uka explore zaidi ili uweze kujua ni namna gani au uweze kuchagua fonti ambazo nahisi zinakufaa. Ya, lakini pia hapo hapo Kuna hii hapa ambayo ni kipengele cha calligraphy, unaweza ukakikliki pia. Yeah, nafikiri umeona kipengele cha calligraphy kilivyokuwa na fonti nzuri. Yeah, mimi hapa kwanza nimependa hii hapa Million Smiles. Yeah, lakini pia nimependa hii hapa Sunday Midnight. Yeah, lakini pia kuna hii hapa Campana script nimeipenda. So font ni nyingi sana guys. Nitachukua mwisho hapa ni Miracles Autumn. Font ni nyingi mno ambazo hata mimi nikisema nianze kuongeza zingine hapa itachukua muda mrefu, so quickly, haraka haraka inabidi niende nikakuonesha namna gani unaweza ukaimport fonti zako kwenye Pixellab application. So tutarudi kama hivi, kisha rudi kama hivi, utaingia kwenye faili lako, utaingia kwenye faili lako au kwenye Google File, utakuja kwenye download kama unavyoona just now. Yeah, nitatumia fonti, nitazihamisha kwanza ili uweze kunielewa kile ninachotaka kukifanya. Nita scroll kutafuta fonti zangu ambazo nimezi download, kwa sababu unapo download font directly zinaingia kwenye download. So nita scroll, nitashuka, yes, hizi hapa nimeanza kuziona. Yeah, sasa kuzichukua Sensation, Stajira, Sunday Midnight, TT, Velista, Washington. Yeah, nafikiri ndo zote. Then nitakliki hapa kwenye doti tatu, nitakliki kwenye move to. Let's say nitaziweka kwenye alarm, then nitarudi nitaingia kwenye alarm. Oh, kuna vitu vingine huku, ngoja kwanza nitoe kwanza hivi vitu, sorry, be patient ili uweze kuelewa. Yes, so njia utakayofanya hapa, utakliki hii ya kwanza, utakliki tu kama hivi itakuonesha, then utabonyeza hichi kitufe cha extract kama hivyo, itaanza kujifungua. Then baada ya kufanya hivyo, utakliki hapo, utawasha hapo kwenye delete zip hapo, then utaklik done. Yeah, fonti zote utazifanyia hivyo, extract, delete zip, done, extract, delete zip, unawasha hicho hapo, done. So nitafanya haraka haraka ili tuweze kwenda uweze kuelewa. Extract, delete zip, done.
So baada ya kuwa umezi extract zote, ukiingia hapa, let's say leo tutatumia mfano wa ATT Interface Pro. Kama unavyoona fonti zangu zipo hapa. Kumbuka ipo kwenye faili la alarm. So nitakachokifanya, nitaingia kwenye Pixellab application yangu, then kama unavyoona hapa kuna default maandishi. Nita scroll kwenda upande wa kulia, nita click kwenye font, nita click hapa kwenye my font. Then hapa kuna option mbili, kuna hichi kidoti cha kwanza T, hichi hapa unapokibonyeza hichi hapa ina maana naenda kuchukua fonti moja tu, lakini unapobonyeza hichi hapa unachukua folder nzima. So nita click hapa folder nzima, nitaingia kwenye alarm kama unavyoona, na nitatafuta, nitachukua ile file langu la TT Interfaces Pro, nitaingia. Then kama unavyoona imenionyesha fonti zote hizi hapa ambazo nimezi extract. Nitakliki moja kwa moja hapa kwa chini add directory. So nitakliki hapo, oh sorry, nitarudi kwenye alarm, nitaingia tena pale, nitakliki hapo kwenye add directory. Boom, as you can see fonti zangu tayari nimeziongeza, na kama unavyoziona tayari kwa matumizi. Naweza nikakliki hapa, naona kabisa Pixellab imereact, imepokea maandishi hayo, aina ya maandishi. Naweza nikaedit, nikaandika chochote happy, yes, happy kama unavyoona hapo. Let's say nikaandika na birthday, birthday, yes, kama unavyoona hapo. Naweza nikaandika hivi, nika scroll, nikaenda kuchagua font hii hii ambayo nime download my font, nikaja tena nikachagua folder lingine labda for the sake of this tutorial. So nikaja nikaingia, let's say niingie kwenye, yeah, niingie kwenye Million Smile, niingie kwenye made out hapa, nika add directory. Yes, kama unavyoona hapa tayari nime add font, tena font ambazo ni nzuri kabisa. Ndo njia hii utakayotumia kudownload font na kuziadd katika Pixellab application yako. So nitakuja hapa, nita click T, nitaishusha kama hivyo. Then hapo matumizi ya fonti nyingi tu. Leo nimekuonyesha namna ya kudownload na kuziweka katika Pixellab yako, lakini I think katika next video nitakwenda kuelekeza matumizi sahihi ya font, maana huwezi kutumia tu fonti from nowhere, hujui unaweza ukatumia fonti aina gani kwa ajili ya design aina gani. So kama unavyoona hapo maandishi yangu. Thank you. Yeah, umejifunza kitu kwenye kudownload na kuongeza fonti katika Pixellab application yako ambayo sio pro, maana hapa ni premium na fonti nyingi, lakini pia inakupa access ya kuongeza fonti zingine, lakini pia ina sticker nyingi mno ya social media stick, ya social media icon, sorry. Yeah. So kama utahitaji premium version, namba yangu kwenye description, unaweza ukaconnect, lakini pia usisahau kunifollow kwenye social media zangu zote, kwenye majukwaa yote ya social media, naitwa JPA Platform. So asante kwa tutorial leo, usisahau kusubscribe, like, share na kucomment video hii. Asante.